Wacha nijiunge tu na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya atueleze tu pengine mikakati hii ni gani hadi kufikia sasa na wamepigia hatua gani kuhusiana na swala zima la kukabiliana na virusi vya korona. Karibu Mheshimiwa Gavana, tueleze kuhusiana na mashini hii na je, itasaidiaje wale ambao wanakuja katika soko hili?
Mashine hii ambayo ni sanitizer katika hema itaweza kusaidia wale ambao wanakuja hapa sokoni kwa makundi. Tuna tangi pale ya maji, lakini kwa sababu watu wanakuja hapa kwa wingi, basi hii itaweza kusaidia kwa sababu pia ina uharaka sana wa kuweza kusanitize wananchi ambao wanakuja hapa sokoni. Na tumezindua hii, lakini pia tuna mipango mingine tupate zingine tatu, ambayo moja tutaweka Msambweni Referral, nyingine tutaweka Kwale Hospital na nyingine tutaweka Kinango Hospital. Pia wale wanaoingia hospitali wawe wanaweza kusanitize kwa haraka ili kuhakikisha wako salama.
Kuna wakati ulikuwa mmepiga marufuku ya masoko open air markets, bado marufuku hiyo inaendelea ama mtaiongeza?
Ningetaka pia kusema kwamba zile open air markets ambao tulikuwa tumepiga marufuku hapo mbeleni, tumefanya tathmini kwa sababu visa bado inaongezeka especially katika maeneo ya Tanzania na kaunti ya Mombasa. Pia zile soko open air markets tumewapatia tena 21 days wasifungue. Kwa hivyo tumeban again for 21 days ili kuweza kuhakikisha wananchi wetu wanaweza kuwa salama.
Bado Mombasa, Tanzania kumechacha, tuko salama vipi hapa Kwale na mikakati ni gani?
Kwanza mikakati ya kwanza, leo tunafanya training ya wale lab technicians wa Lungalunga sub county, kwa sababu kuanzia kesho tunataka kufanya testing zaidi hapo mpakani. Tumepokea vifaa ambayo itaweza kutusaidia. Kwa hivyo leo tunawafanyia orientation, alafu kesho zoezi hiyo itaendelea, na pia kuna test zingine ambayo tulikuwa tumerun juzi, tumepata hizo results leo wako negative, tulikuwa tumepeleka 26. Kwa hivyo wale wengine wote ambao wako quarantine tunaendelea kupima, na wale ambao watakuwa wanaingia katika mpaka wetu waingie Kwale, tunaweka quarantine alafu tunapima. Kwa hivyo hiyo ndio zoezi ambayo tunaendelea.
Pendekeza mpaka ufungwe, bado kauli ni hiyo hiyo?
Bado napendekeza kauli hiyo hiyo kwa sababu ukiangalia visa vile vinaongezeka Tanzania ni vingi sana. Ningependa tu kuwasihi wananchi waweze kusaidiana na security ili tuweze kupata habari na yale maagizo mengine na kanuni ambazo zimetangazwa hapo mbeleni, wananchi waendelee kushikilia, waendelee kuhakikisha wanavaa barakoa, wanaosha mikono na wafuate zile kanuni zote. Asante sana Citizen, asante sana.